Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote na Mama Dangote ameweza kuzungumzia kuhusiana na tumetoka kukuletea story hapo kwamba Tiffah bwana toka jana anaonekana kulia sana na anasema yeye anataka kuja Bongo,
Yep. Yeah. Analia kuja Tanzania.
analia kuja Tanzania, na Zari Boss Lady anasikika anamuuliza kwa nini umelia ghafla na kuanza kusema kwamba unataka kwenda Tanzania, nini ambacho kimekufanya ufanye hivyo, sababu ni nini?
Sababu yani.
Lakini mtoto anasema tu bwana, mimi nataka kwenda Tanzania. Akasema okay, tutampigia baba yako, utaongea naye na yeye atakwambia sasa kama utaenda lini na nini na vitu kama vile, sio?
Okay. Yep.
Sasa hebu tuangalie kwanza hapo video.
What is it? What? You just stopped crying to go to Tanzania? Were you thinking about this? Talk to me. What is it? I want to go to Tanzania. Okay, don't cry, Papa, all right? You don't just stop crying. You talk about things. All right, Mama? Don't cry. You want to call Papa maybe? You don't want to call him? Don't cry. I got you. Don't cry. You're so pretty to cry in the morning. Go, Papa.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia video sasa, Mama Dangote bwana kama bibi akawa ameipata ile video ile na akaja akaiposti.
Sawa sawa.
Unajua bwana, bibi akiona mjukuu wake wa kwanza mpendwa anayempenda kwa dhati analia, manake anaumia.
Analia, afu kibaya zaidi analilia kuja kwao bibi. Yaani anahitaji kwenda Tanzania ambao bibi yupo. Kwa maana yake mtoto unaamini kabisa analilia kuja kuwasalimia bibi, baba na watu wengine ambao wako kwenye ile familia. Unaona? Kwa hiyo mimi nachoona mtoto amemisi kucheza na watoto wengine. Ukwenda huku kuna furaha ambazo anazipata. Unajua pale kwa Zari ni yeye pamoja na Nilani na labda mfanyakazi wa ndani.
Na wafanyakazi
Kwa zile amsha amsha hizo kwa nazo wakiwa kwa baba, mara anaogelea anafanyeje na baba wanachukua mpiga story hazipo.
wenda kula hazipo.
Kwa hiyo unakuta mbona kuna utofauti. Kwa alafu unajua sasa kama ishaanza kukua, kaanza kuona utofauti wa maisha sasa kwamba kwa baba nikienda kwa kuna kitu, kuna moja mbili tatu. Lakini nikija kwa mama hivi vitu sivipati. Kwa mama kuna maisha fulani ambayo napata na enjoy, lakini pia kwa baba kuna maisha fulani tofauti na ya kwa mama. Kwa hiyo maana nafikia hatua sasa nimeshazoea kwa mama na natamani kuwa na maisha, kuona yale maisha ambayo nikiwa na baba tunavyoishi, tunavyoenjoy maisha, kitu kama kile.
Sasa Mama Dangote amekuja hapa na kusema kwamba Zari, niletee mjukuu wangu jamani.
Sio mkwe wangu tena, ni Zari.
Zari, naomba uniletee mkuu wangu. Hii hapa hivi labda amezungumza kuonesha msisitizo.
Naomba niletee mjukuu wangu.
Mjukuu wangu jamani.
Sawa sawa.
Maajabu ya dunia hapa akaja akasema kwamba katika karne ya 18 moshi wa tumbaku ulitumika kama dawa kwa wagonjwa wa kupoteza fahamu, typhoid na kipindupindu. Ilikuwa unavuliwa nguo, unapuliziwa moshi kwa kifaa maalum kupitia njia ya haja kubwa ndipo unazinduka. Anasema ukitaka kujua maajabu mengine njoo kwako.
Inabidi endelee kutumika. Inabidi endelee kutumika. Hicho kifaa
Unapuliziwa kwa kifaa maalum kwenye njia ya haja kubwa.
hiyo kifaa ndo sasa kukijua ndo kazi. Hicho kifaa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba amemiss jiji, kwamba amemiss ajiji na bibi jamani. Huyu mwingine akasema kwamba jamani, Mama Dangote tunaomba Zari na Baba T warudiane please, mama yetu tunawapenda mno wakiwa pamoja.
Ndio maana hadi mtoto analia. Unajua mtoto anaweza kawa chanzo cha wao kurudiana. Kama mtoto akija, unajua kuna watoto wengine sema si bado mtoto mdogo hapa aweza akajua. Lakini kuna watu wakishafikia hatua fulani ushakuwa mtu mzima. Ukaanza kuona sasa mbona mama na baba wako mbali, alafu mama yupo single, baba yuko single. Kwa nini sitafute namna yote ya kuweza kuwakutanisha watu wakarudiana, wakaendelea maisha. Hata mimi nikawa najivunia nikienda nyumbani naenda kwa wazazi wangu wote nawaona. Kwa hiyo Tiffah huenda akija kukua, akija akajitambua asema hapana, mimi nahitaji mama mkae na baba. Endapo sasa Zari atakuwa yupo single na Diamond bado akiwa single, na mimi naweza kaja wakakaa baadaye wote, japokuwa ni process ndefu.
Kweli. Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani nimeumia da, kutengana kuna waathiri sana watoto.
Lakini hata kama isingekuwa wangekuwa wote, bado maisha ingekuwa ni yale yale, kwa sababu Diamond ana harakati zake za muziki, Zari naye yuko kule South Africa kule na watoto wengine, hawezi akawaacha kule akaja, kwa sababu hata kipindi kile bado kwenye mahusiano Zari alikuwa South Africa, Diamond alikuwa Tanzania, umeona. Kwa hiyo mimi nahisi hata kama isingekuwa kutengana. Wangekuwa tu hivyo, hiyo distance relationship ingekuwepo.
Kweli. Au mwingine akaja akasema kwamba kweli kabisa na mimi naumia sana, kwa sababu kwamba naunga mkono hoja isee, nimeumia pia sana, kwa sababu kwamba umeongea pointi haswa. Umeongea saa kwamba kabisa wanatesa sana watoto kwa ubinafsi wao. Umeongea saa kwamba kabisa yani, kwa sababu kwamba kweli watoto ndo wanawatesa, kwamba kweli watoto ndo wanateseka, kwa sababu kwamba kabisa yani, kwa sababu kwamba kwa ndoto maybe huyo bikizee akae chini angoje wajukuu, kwamba angoje wajukuu. Diamond is now dating vitu young bwana,
Ah, watu hawa na mambo kwa ndoto, lakini live live ile
kwamba labda arudiane kwa huyo bikizee akae chini angoje ujukuu tu.
Lakini sio na vijana.
Diamond is now dating na vijana.
Okay, haya yetu macho namuita mzee wakati na wewe ndio unakoelekea huko. Wakati ZARI bado muonekano wake
Kwanza umejuaje kwamba Diamond anadate watu young sasa hivi?
si ndo wale tetesi zake ambao anaonekana ambao na kina wale wakina Kasi kutoka South Africa, wakina nani, wakina si Andrea Abraham, si wale bado ni watoto wadogo, inaonekana bado hawana miaka mingi kihivo.
Kina Andrea Abraham. Huyu mwingine sasa kwamba mchawi wewe, nonsense kabisa, mbwa wewe.
Alijichanganya kusema kwamba ZARI ni mzee.
Alijichanganya kwamba ZARI bibi kizee. Sasa kwamba shetani wewe, pepo mchafu wewe. Anasema nani anajua kwamba Diamond anadate na nungunungu yoyote? Mavi wewe.
Of course hakuna mwenye hakika Diamond ana date na nani kwa sasa hivi.
Kizee ana hasira.
Ila tu ni zile tetesi zile, unajua. Diamond mwenyewe anaweza kwambia mimi mwenyewe naona tu kama mnavyoona nyinyi mtandaoni.
Kwa sasa kwamba anasema ni mjukuu tena sio wijukuu. Kwa sasa kwamba jamani TIFFA anapenda, kwamba anapenda kwao kweli. TIFFA ni mzalendo.
Kashakuwa.
Asifu uzalendo.
Asi vile unajua kashakuwa ndo maana anakuwa na yule dogo mwingine bado mdogo sana. Kwa hiyo yule kufikiria, yani anaona tu mama nini nakula fresh. Lakini akishakuwa na yeye akajielewa, huenda anaweza ndo mshawishi mkubwa tutoroke. Unaweza kuchukua, unaweza kupata pesa hapo mama, unajua anapotunza gari tuchukue tukakate tiketi tupepee Tanzania. Tukishafika pale tutampigia baba, tunaomba simu. Haya fresh, tutoroke.
Mwingine sasa kwamba kanitoa machozi ti.
Watu wana machozi mepesi. Nyinyi ndio mnakodoa kwenye misiba. Sasa kule kwetu inaonekana kuna wagumu, hakuna mtu atakayelia. Sasa kuna 10,000 hapa ndio uje ulie. Kodi kwenye misiba anakuja anaanguka. Unajua kusiaga mwanangu mtu visa vya watu kukodi waliaje kwenye msiba?
Serious kwa.
Wapo mbona wengi sana. Jamani sasa wewe si mtaalamu wa kulia, niko nako kwenye msiba fulani hivi kuna 2,000 hapa kaamshe kule watu iweze kulia, maana wanaonekana ni wagumu. Akifika pale anajirusha chini. Yeah! Lazima wote mlie.
Kwa kumbe kuna watu wanakodiwaga.
Kama nyie mliagi? Unakodi watu kulia. Unasema msiba wenyewe watu kwa inaonekana mtu akawa mpendi, watu kwa kimya. Inaonekana mtu kwa hiyo akija mtu akuamsha, mbona wote lazima mtulie.
Au yule mtu ambaye ameugua muda mrefu. Unakuta wameshagalia watu wamechoka.
Washachoka kwa maana yake siku akiondoka hawana nasema da.
Hata siku akiondoka yani tu, yani ile wanalia tu, yani ile basi.
Lakini
Kwamba yani unajua mtu ile anasema da, wacha kapumzike yani.
akaugua sana, akateseka muda mrefu sana.
Unakuta mtu ulii kwa sababu umemuuguza mtu muda mrefu, yani ulikuwa umeshalia zamani kwamba da, leo amekuwa mtu wa kitandani, da, unalia unajua.
Unamhurumia kweli. Sure.
Akifariki atakapumzika. Kwa hiyo nadhani hao ndio wana kodi. Weka comment yako hapo chini na sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.